Ikitangaza moja kwa moja kutoka mjini Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Hii ni Radio Kwizera FM. Tayari zimetimia saa 6 kamili za mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Zawadi Bashemela na kwanza ni muhutasari wake. Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania TEC limetoa wito kwa serikali kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa unafanyika katika misingi ya haki na demokrasia. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye amewataka watumishi wa umma mkoani humo kujenga tabia ya kupima afya zao. Na wafungwa 5442 sawa na asilimia 41 ya wafungwa wote nchini Burundi wataachiliwa huru mwaka huu kupitia msamaha wa rais wa nchi hiyo Evariste Ndayishimiye. Habari kamili. Dar es Salaam. Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania TEC limetoa wito kwa serikali kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa unafanyika katika misingi ya haki, demokrasia na kwa kufuata misingi ya sheria ili amani iweze kutawala nchini. Rai hiyo imetolewa na Rais wa TEC Askofu Wolfgang Pisa wakati akizungumza na wanahabari, ambapo pamoja na mambo mengine ameelezea mapungufu na kasoro zilizojitokeza tangu mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa ulivyoanza nchini. Ametaja baadhi ya malalamiko na kasoro hizo ni pamoja na yale yaliyojitokeza wakati wa zoezi la kujiandikisha kwa daftari la mkazi, ambapo amesema kwa kiasi kikubwa ilionyesha ukiukwaji wa haki na misingi ya kidemokrasia. Amesema endapo serikali itahakikisha misingi ya haki na demokrasia inatamalaki nchini, bila shaka itatuma ujumbe mahususi kwa ulimwengu kuhusu Tanzania na uwepo wa amani inayotokana na haki. Kigoma. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye amewataka watumishi wa umma mkoani humo kujenga tabia ya kupima afya zao ili kusaidia kupunguza gharama za matibabu na kudhibiti magonjwa katika hatua ya awali. Ametoa kauli hiyo katika zoezi la kupima afya ikiwa ni maadhimisho ya wiki ya magonjwa yasiyoambukiza kitaifa, na kusisitiza utambuzi wa mapema wa maradhi husaidia kuchukua hatua za haraka na kuepuka madhara makubwa. Mkuu huyo wa mkoa amesema ili kuendelea kulinda afya ni vyema watumishi wakazingatia swala la lishe bora na kuwa na utaratibu wa kufanya mazoezi ili kujenga miili yao, hali itakayofanya kuwa imara.
Tuna maradhi mengi sana humu ofisini kwa sababu ya kazi tunazofanya. Ni wasihi ndugu zangu, tutumie hii nafasi kwanza kujenga utamaduni tu wa kupima afya zetu mara kwa mara. Maanake kitu cha kwanza kinachotusumbua ni kwamba hatuna kacha. Hata tukipata muda pia hatuendi, hata tukiambiwa bure pia hatuendi. Kupima ukafahamu shida yako, umeshinda nusu ya vita. Kwa hiyo tupime afya zetu kila wakati, kwa sababu tuna future. Lazima tuishi to the optimal. Fikisha maisha yako mwisho kabisa kwenye ncha. Kaa pale, pima afya yako, ukijua mimi bwana natakiwa ninywe bia mbili, kunywa hizo hizo mbili, usizidishe ya tatu.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma Dr. Damasi Kayera amesema uwepo wa tabia bwete, kutozingatia mlo kamili pamoja na kutopima afya mara kwa mara ni sababu kuu za kuwepo kwa athari za magonjwa yasiyoambukiza miongoni mwa jamii. Wiki ya magonjwa yasiyoambukiza imeambatana na kauli mbiu isemayo wakati ndio sasa tuondoe magonjwa yasiyoambukiza katika maeneo ya kazi. Muleba. Baadhi ya wafugaji wilayani Muleba mkoani Kagera wameiomba serikali wilayani humo kudhibiti wizi wa mifugo kutokana na kujitokeza watu wanaoingia kwenye mabanda na kuchinja mifugo yao kisha kuondoka na nyama. Wafugaji hao Mustafa Ali na Anastera Jonas wamesema changamoto hiyo imewaathiri kiuchumi, kwani wamekuwa wakitegemea mifugo kuendesha maisha. Wamesema licha ya matukio hayo kuwepo kwa muda sasa, lakini hakuna mtu aliyechukuliwa hatua, hivyo wameishauri serikali kudhibiti vitendo hivyo.
Sasa ukifuga wanakuibia kweli, hapo sinakata tamaa. Yaani unafuga wanakuibia, Unaleta wanakuibia, si mwisho unakata tamaa. Mpaka sasa hivi kuna watu mazizi yako matupu, hayana mfugo wowote tangu wameibiwa, na si muda mrefu. Yani ninapokuambia hivi, hata na mwezi uliopita kuna wizi umetumika, mbuzi wanaibiwa, mwisho mbuzi wanachinjiwa mle, kitu cha ajabu. Wanachinjwa kabisa, wanatolewa ngozi, wanaacha ngozi pale, vichwa pale, wanapeleka nyama.
Yaani kwa kweli hatuwaelewe hao watu wanaofanya mambo kama hayo, wanatuathiri sisi, afu wanaturudisha maendeleo nyuma.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Muleba Dr. Abel Nyamahanga amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo ya wizi wa mifugo, ingawa tayari jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi wa matukio hayo ili kuhakikisha hakuna vitendo hivyo katika wilaya hiyo na wafugaji waweze kufuga kwa amani. Bukoba. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Kagera imebaini miradi 10 ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3 kuwa na mapungufu. Akiongea na waandishi wa habari, naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kagera Bwana Ezekia Sinkara amesema miradi iliyofuatiliwa na taasisi hiyo ni 18 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 144.9 na hiyo 10 inahitaji marekebisho. Miradi iliyofuatiliwa ni ya ujenzi wa miundombinu ya maji, ujenzi wa wodi za hospitali, miundombinu ya barabara, ujenzi wa vyumba vya madarasa na mabweni katika shule za sekondari. Lengo likiwa ni kuhakikisha miradi yote inayotekelezwa na serikali inaendana na thamani ya fedha iliyotumika.
Tumefanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo 18 yenye thamani ya shilingi bilioni 144 milioni 993 laki 472 267 na senti 16. Tumebaini miradi 10 kati ya 18 yenye thamani ya shilingi bilioni 3.37 kuwa na mapungufu yaliyohitaji marekebisho sawa na asilimia 55.55 ya miradi iliyofuatiliwa. Ufuatiliaji huu unalenga kuhakikisha kuwa miradi inayotekelezwa inaendana na thamani ya fedha iliyotumika, yani value for money. Tunasisitiza wasimamizi wa miradi kuongeza juhudi katika usimamizi wa miradi husika, pia kufanya marekebisho ya mapungufu katika miradi tuliyobaini kuwa ina mapungufu kwa wakati kama tulivyoshauri.
Aidha, katika jitihada za kumaliza tatizo la rushwa kwenye jamii, TAKUKURU imekuwa ikifanya uelimishaji kwa wananchi kwa kutumia mikutano ya hadhara, kufungua klabu za kupinga rushwa mashuleni, lakini pia kutumia vyombo vya habari. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Bujumbura. Wafungwa 5442 sawa na asilimia 41 ya wafungwa wote waliopo nchini Burundi wataachiliwa huru mwaka huu kupitia msamaha wa rais wa nchi hiyo Evariste Ndayishimiye. Akiwa katika gereza kuu la mkoa wa Muramvya, Rais Ndayishimiye amesema wafungwa 477 wameachiliwa leo, wakati utaratibu mwingine ukiendelea kwa wafungwa wengine. Maamuzi hayo ya rais ni baada ya kamati ya ukaguzi uliofanywa na Wizara ya Sheria katika magereza yote nchini Burundi, lengo likiwa ni kupunguza msongamano wa wafungwa gerezani. Imeelezwa kuwa magereza yote nchini Burundi yanahifadhi wafungwa 13,211 sawa na asilimia 317. Nairobi. Maofisa kadhaa wa serikali kupitia Wizara ya Elimu, Afya na mkuu wa jeshi la polisi nchini Kenya wamejitokeza kupinga tamko la Baraza la Maaskofu Katoliki la nchi hiyo, wakisema limelenga kupotosha jamii. Hapo jana Baraza la Maaskofu la Kenya lilitoa tamko la kuitaka serikali kukomesha vitendo vya utekaji, mauaji pamoja na kuboresha huduma za afya na elimu. Waziri wa Afya Deborah Mlongo, mwenzake wa elimu Migos Ogamba na mkuu wa jeshi la polisi Douglas Kanja wamelaumu tukio hilo kwamba halikuzingatia hatua ambazo serikali imepiga kuhusu masuala ya afya, elimu na usalama. Tamko hilo lililaumu serikali kushindwa kulipa madeni watoa huduma za afya kupitia bima ya afya, utaratibu usioeleweka wa kugharimia elimu juu ya mauaji na utekaji wa watu. Washington. Rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump Anatarajiwa kumteua Bwana Robert Kennedy Jr. kuwa waziri mpya wa afya na amepewa jukumu la kuhakikisha anawalinda Wamarekani dhidi ya kemikali za hatari. Akitangaza uamuzi huo, Bwana Trump amesema kwa muda mrefu Wamarekani wamedhulumiwa na makampuni ya madawa na vyakula ambayo hutoa taarifa za kupotosha kuhusu afya ya jamii. Amesema jukumu kubwa la wizara hiyo itakuwa ni kuhakikisha kwamba kila mmoja analindwa dhidi ya kemikali hatari, dawa na vyakula ambavyo vimechangia kusababisha janga la kiafya nchini humo. Bwana Trump amesema waziri mpya atarejesha utamaduni wa asili wa taasisi za udhibiti wa vyakula na dawa nchini humo kwa kuhakikisha kuwa vigezo husika vinazingatiwa. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhutasari wake. Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania TEC limetoa wito kwa serikali kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa unafanyika katika misingi ya haki na demokrasia. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye amewataka watumishi wa umma mkoani humo kujenga tabia ya kupima afya zao. Na wafungwa 5442 sawa na asilimia 41 ya wafungwa wote waliopo nchini Burundi wataachiliwa huru mwaka huu kupitia msamaha wa rais wa nchi hiyo Evariste Ndayishimiye. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM na YouTube Kwizera TV. Saa 10 alasiri utaletewa makala ya duru zetu alasiri kupitia Mseto Leo.